Msikiti wa Madina, kata ya Kakese, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Kila sifa njema anastahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mlezi wa viumbe wote. Rehma na amani zimwendee muumbaji wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwombezi wa umma.
Mwombezi.
Hapo amekuandika Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Fadhilat Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana. Awali ya yote tunashukuru sana kwa ujio wako katika eneo hili ambalo tunaweza kusema wewe ndiye chachu ya upatikanaji wake. Hilo linatokana na ukweli kwamba umekuwa mstari wa mbele kutuhamasisha sisi Waislamu nchini kubuni shughuli za maendeleo ili kujikwamua kiuchumi. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, hapa ulipo ni katika shamba la BAKWATA msikiti wa Madina la mikorosho lenye ukubwa wa ekari 4 tulilinunua kwa thamani ya shilingi 1,300,000. Uongozi wa mkoa ulitushauri shamba hili lipandwe zao la kimkakati. Miongoni mwa mazao ya kimkakati yanayolimwa mkoani Katavi ni kama vile pamba, korosho, ufuta, alizeti pamoja na michikichi. Baada ya kuongea na afisa ugani, tulikubaliana kwa pamoja kuwa tupande korosho. Sheikh wa mkoa kwa kushirikiana na Sheikh wa wilaya ya Mpanda walifanikisha upatikanaji wa miche ya korosho kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Tanganyika. Kwa mujibu wa mtaalamu wa kilimo, kila ekari moja ilipanda miche 35. Hivyo ekari 4 tulipanda miche 140 ambayo haikufanikiwa kupona yote kama inavyoonekana. Hata hivyo, ni azma yetu kwa mwaka huu wa msimu wa kilimo tutarudishia sehemu ambazo miche ilikufa ili kufikia lengo. Lengo letu mpaka kufikia mwaka 2023 tutaanza kuvuna korosho na hivyo kujipatia kipato na kukuza uchumi pamoja na kulipa 10% ya mradi BAKWATA makao makuu. Lakini pia tunatarajia kupitia mradi huu kununua shamba jingine ambalo tutapanda miche ya michikichi ili tujenge kiwanda kidogo cha kutengeneza sabuni kutokana na mise na kiwanda cha kukamulia mafuta ya mawese ifikapo mwaka 2025 insha Allah. Mwisho, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, tunaomba ulitembelee shamba hili kama itakupendeza. Imeandaliwa na katibu wa msikiti wa Madina Kakese.
Ni katibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kama taarifa ilivyosomwa mbele yako, hili ni shamba la mikorosho ambalo kama ilivyosomwa taarifa ni shamba la BAKWATA. Ni shamba linalomilikiwa na BAKWATA chini ya uongozi wa Sheikh wa wilaya ya Mpanda. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniwie radhi nimkaribishe Sheikh wa wilaya ya Mpanda ili aweze kutoa kilima kidogo, alafu kisha katiba iendelee. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na Sheikh Mkuu, kwa heshima ya taadhima nakushukuru na kupongeza sana kukubali wito wa kuja kulitembelea shamba hili, ikiwa ni njia mojawapo pia ya kututia hamasa sisi ambao unatuelekeza au utapokea maelekezo kutoka juu. Mheshimiwa Mufti, hatua hizi ni matokeo ya agizo lako kutokea makao makuu ambayo iliteremka katika ngazi ya mkoa, ikateremshwa ngazi ya wilaya, na wilaya tukaanza kufanyia kazi kueneza katika kata zetu wilaya nzima na vijiji vyote ambako kuna misikiti ya baraza. Na bahati nzuri wilaya Mpanda ni kwamba misikiti mingi, takriban misikiti 54 ni ya baraza, na katika kila msikiti tumehamasisha watafute ardhi kwa ajili ya kilimo na ardhi pia kwa ajili ya maendeleo mengineyo. Hii msikiti wa Madina kata hii ya Kakese ni miongoni mwa maeneo ambayo tayari wameanza kutekeleza kama alivyotoa taarifa katibu wa mkoa. Katika taarifa ambayo ulisomewa, umeweza kusomewa, ni kwamba si hapa tu, pia kuna Sitalike, kuna shamba la ekari 5, kuna kata ya Kambuzi tuna ardhi ya ekari 10 kule, lakini bado tuna maeneo ya Tanganyika, sehemu ya Ngwibwa Tuna shamba la ekari 40 kwa wilaya Mpanda, lakini pia lilikuwa na ekari 100 zikapunguka 80, bwana mmoja akatuingilia, lakini tukafanya naye mashtani kesi akatushinda, lakini tukasema tusiendeleze mzozo na yeye, tukabakiwa na ekari 80. Ekari 80 hizi 40 tumewachia wenzetu wilaya ya Tanganyika na 40 tumebakia nazo sisi wilaya ya Mpanda, kwa sababu kabla haujawa ni mkoa wa Katavi ilikuwa ni wilaya ya Mpanda ikiwa inashughulikia maeneo yote. Kwa hiyo hatukufanya ubakhili, tukaona na wenzetu ambao ni wilaya mpya kwa wagawie hizo ekari 40. Na bado jitihada Mheshimiwa Mufti tunaendelea nazo kutekeleza agizo lako kwa makusudio ya kutafuta maendeleo ya yetu sisi Waislamu na jamii ya Kitanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Mufti, kwa haya machache, aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mheshimiwa Mufti, sasa nikukaribishe kutembelea shamba hili, na kama utapendezwa kusema neno lolote katika matembezi haya basi karibu sana.
Nadhani hakuna maneno mengi isipokuwa kwa sababu utekelezaji tumeshaueleza na nyinyi muonyeshe kwa vitendo. Kwa hiyo ni kuwapa nguvu kwamba endeleeni na msimamo uliokuwa nao na mpango uliokuwa nao. Kama mnavyojua mpango wetu ni kwamba kila mkoa tunataka uwe na mpango wake wa maendeleo. Kusema wa maendeleo, neno maendeleo ni pana, maendeleo kielimu, kiuchumi, kiafya. Kwa hiyo endeleeni na mpango wenu, isipokuwa labda ni niwasisitize tumsikose kufanya utaratibu wa kupata hati miliki, kwa sababu baraza limekuwa na udhaifu kutoka zamani maeneo. Yaani sasa hivi lazima kuhakikisha kwamba tunafufua utaratibu wa vinginevyo unaweza kuwa na shamba ukaja mwakani. Na nyinyi ndio watendaji, hakikisheni kwamba tutapata hati miliki. Tukianguka tumeangusha na nyinyi. Ama shekhe ni watu wa sera tu, mambo ya dawa, tablighi na kusimamia nidhamu, lakini nyinyi ni watendaji wa kazi za kila siku. Hakikisheni kwamba tunapata hati miliki, na serikali haijatukataza kupata hati miliki. Serikali kila siku inatuhimiza tu maeneo yetu. Mimi nazungumza na endeleeni tena kutafuta maeneo mengine kwa ajili ya kupata maeneo makubwa kwa ajili ya vitu kama hivi, kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja, hatuwezi kuendesha Uislamu hali ya kuwa fukara umetuzunguka. Haiwezekani hata siku moja, kwa sababu shekhe anatakiwa apewe posho, katibu anatakiwa alipwe, mwenyekiti anatakiwa kulipwa, nasikia sana, imamu anatakiwa kulipwa, kuna baraza lile la mashekhe likikaa atakapate posho, kuna halmashauri ikikaa kunatakiwa posho, kuna kukodi labda ukumbi kama hamna ukumbi, kuna kukodi viti, kuna kulipia waandishi wa habari, kuna kulipia hivi. Unajua habari zote hizo huwezi kufanya kama una chochote, huwezi kuyafanya hayo, na hayo ndio ukiyafanya unapata maendeleo. Sasa unashinda kuyafanya, vikawa vifanyiki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ukata. Sasa ukata huu lazima tuuondoshe, kwa sababu Uislamu ni kama vile mtu na familia yake, yaani wewe na mkeo na wanao. Huwezi kusema mimi sifanyi kazi nimekaa tu. Hali itakuhukumu na itakusukuma, lazima uhakikishe unafanya kazi, ima uwe mkulima au ufanye biashara au utafute kazi ya kuajiriwa, ili uweze kuweza kujikimu maisha yako wewe mwenyewe na mkeo na wanao. Basi na Uislamu kadhalika. Uislamu vile vile ni dini, lakini dini haiwezi kujiendesha. Ishati iwe na mashamba ambayo inamiliki, msikiti unamiliki hiki, BAKWATA inamiliki hiki, kila kitu mnamiliki. Mimi nimefurahi sana kuona majengo pale. Ile ndio inavyotakiwa, na hati lazima uwe na hati miliki sehemu ile. Eleweka uzuri. Nadhani katibu mkuu atakapokuja atakuelezeni utaratibu wa zile hati miliki, kwa sababu mali zote za BAKWATA tunazitafuta. Mimi mwenyewe nishatafuta mali nyingi sana mpaka sasa hivi, lakini zitakuwa chini ya wadhamini wa baraza, kwa sababu wadhamini wa baraza kwa mujibu wa katiba yetu baraza ni wanapatikana sehemu moja taifa. Kwa hata mgogoro ukiwa huku wale wanatakiwa washuke waje mpaka huku. Kwa hiyo hizi hati miliki zile original zenyewe zitakiwa zikae kwa wadhamini, anakaa nazo katibu mkuu kama katibu wa baraza la wadhamini, alafu nyinyi mnabaki na kopi. Kwa hiyo mtu akileta usogora wa kutaka kuiba kitu au kutaka kudhulumu, anakutana na makao makuu Wanapambana. Ndio utaratibu mzuri ambao utakuwa kubaki kwa watu huku tunapoteza vitu vingi sana. Mwanza tupoteza nyumba 14. Nyumba 14 Sheikh wa Mwanza. Ndio kama tupoteza kipindi chake yeye, kipindi cha nyumba. Unaona? Kwa sababu zile hati ziko kwa watu. Ingekuwa zote ziko kwa makao makuu, ingeshindikana zile hadi kupoteza yale majumba. Sasa hayo ndio ninayohusia mimi. Nadhani kwa sababu makatibu wetu ndio wataalamu wetu, tutafanyia kazi. Basi nadhani labda tuangalie eneo hili. Basi hii dua kila mmoja atie nia yake. Nia ya shamba hii, nia ya maendeleo katika Uislamu, lakini na nia vile vile ya maendeleo katika maeneo yetu ya Katavi. Na kila mwenye shida yake basi atakusudia vile anavyoona yeye, na kila mwenye haja yake basi kila mmoja aombe anavyotaka. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
اللهم إنك عالم بجميع ذنوبنا فاغفرها، وعالم بجميع عيوبنا فاسترها، وعالم بجميع همومنا ففرجها، وعالم بجميع حوائجنا فاقضها. اللهم أنت لها ولكل حاجة فاقضها. اللهم اجعلنا ممن دعاك في هذه الساعة المباركة فأجبته، وسألك فأعطيته، واستقالك من عثرات فأسرته، واستغفر لك من ذنوبه فاغفرته. رب أعطنا ولا تحرمنا، وزدنا ولا تنقصنا، واجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Viongozi wale wa Viongozi wa Kasese, Kakese, njooni mpate picha.
Kakese
Kumbukumbu kubwa hii.
Walisusa utajirushia
Fanyeni haraka ili tuokoe muda.
Sawa sawa sawa.
utajirushia. Bwana shamba yetu kwa elimu kubwa sana.
Asanteni, asanteni. Kumbukumbu kubwa sana.
Tunaomba mpige picha hapa afisa kilimo, wewe kama unatoa maelekezo kwa
Baridi nzuri. Sasa.
wewe kama unamuelekeza
Hivyo msimamo.
kama unamuelekeza yani.
Kama unaweza kidogo.